Kwa sababu tunaona aibu sisi, tunaona kwenda polisi tunaogopa. Ile dawati la jinsia si ilikuwa ni ya wanaume na wanawake hapo. Mwanaume hayupo. Ukikutana kijiweni, unaambia sasa mzee vipi? Ukifika kijiweni nenda kwenye makahawa. Sisi kule mjini tunasema kasusi. Wako wengi wamejazana. Alafu wasikilize. Amekula saa ngapi? Wako pale, kumbe tunakwepa zile nondo za usiku. Zile nondo ni kali. Kwa hiyo tunasubiri ule muda wa kulala kwamba nikifika amechoka na yeye ameshachoka, nikifika nalala pap na yeye analala pap. Kwa hiyo hamnaga shida. Na mama ameumbwa kitu moja. Kina mama, mwanaume akishamaliza naye amemaliza naye, lakini mama wakati unakula neno ukilala wewe akamsikie umeenda kulima umechoka umerudi yani kong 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 mpaka unaisha kong. Kwa hiyo mimi niwaombe serikali ya kijiji na kina mama na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, twendeni tuwasogelee watu, tukaendelee kutoa elimu, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuwasaidie viongozi wetu. Mkoa wa Manyara unaongoza sana kwa ukatili. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba angalau tuchukue hizo juhudi tukapambane. Ukatili mwingine ni wa kingono. Na huu ukatili pia na ndio unatutesa sana. Hakuna mwanaume anaweza kusema ase huko ndani baba huko ndani mimi ngoma nimenyimwa. Hawezi kusema mzee hata angefanyaje. Lakini anapambana tu na hali yake hivyo hivyo. Ndio baadaye unaweza kuanza kutunga wimbo. Unafika unaanza kutunga wimbo. Korinto inasema, Paulo alisema msinyimane. Unaona, kwa sababu unashindwa utafanyaje? Kwa hiyo mimi niwaombe kwenye hii ya kingono pia ifike mahali kwa wale ambao wako katika ndoa, basi tujitahidi pia kutekeleza wajibu wetu kama vile wa ndoa. Asalamu alaikum. Tutekeleze yale ambayo yamehaswa pia kwenye vyombo vya dini. Kwa sababu hii hasa ni ya wanandoa pia. Lakini kingine ya kingono ni hiyo kulawiti na kumbaka mtu. Asilimia kubwa tunaweza kusema kwamba zamani tunasema labda vijana wanabaka. Leo kuna taarifa pale Negamsi kwenye vyombo mmesikia. Baba ndo amembaka mtoto wake. Mtoto wa kike, na amemshawishi vizuri kwamba bwana wewe, ili angalau baadaye anavyoanza. Baadaye anavyoanza, kwani anavyoanza wewe unamfundisha? Mama si anajua atamfundishaje baadaye anavyoanza? Sasa dunia imeharibika. Alafu na hii ili angalau tujikinge na haya mambo. Ile swala la kusema watoto wa kike wa kiume walale wenyewe wenyewe, kweni makini pia. Unaweza kusema hawa ni watoto wa kiume hawagusani wenyewe kwa wenyewe. Wewe zamani tunatumia nguvu kubwa kumlinda mtoto wa kike, walindeni pia watoto wa kiume. Watoto pia wanafundishana wao wenyewe. Watoto wanafundishana wao wenyewe. Wewe unashangaa mtoto wa kiume ameshamtumia mwenzake. Wewe unasema wanalala. Sio ile enzi ya kuwalaza watoto wa kiume, kwa watu wafuatilie watoto wa kiume. Kwa hiyo tusitumie sana nguvu kubwa pia kwa watoto wa kike, lakini tuchukue hatua pia kumlinda na watoto wa kiume. Watoto wa kiume pia wameanza kuharibika. Ndio baadaye unaanza kumuita mtoto. Na mtoto wa kiume unashangaa anaanza kung'ata kucha. Sasa hii imekuwaje hii? Unamuuliza vipi? Ah, huku vipi? Anasema hamna kuisha habari huko. Kwa hiyo watoto wanatumika vibaya. Kwa serikali ya kijiji na viongozi wetu, watu wa Singe wa kata hii, nendeni tukachukue hatua. Tukasaidie serikali, tukamsaidie Mheshimiwa Rais na waziri wa maendeleo ya jamii, ili angalau na jamii, ustawi wa jamii unatutegemea sisi viongozi. Sawa, sisi viongozi, ustawi wa jamii, ustawi wa watu wa Managhat, ustawi wa kata ya Singe unakutegemea wewe ambao umeshinda. Kwa hiyo nenda kasimamie nani na masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Lakini jambo lingine ni ukatili wa mila na desturi, mila potofu. Ukeketaji upo. Kuna watu wameng'ang'ania hizi mila zao. Lakini mimi niseme madhara mawili tu makubwa. Madhara ya kwanza kwenye ukeketaji, wakati mtu anajifungua, kwa wataalamu wanasema kwamba mtu anatokwa na damu nyingi. Lakini kuna nyingine ambayo hata mimi na wewe wanaume wanaelewa na kina mama wanaelewa. Madhara mengine unaondoa starehe. Sasa ukikata ile kitu wa starehe kwisha. Sasa unafanyaje jamani? Msikate ile kitu. Nendeni mkasimamie hiyo. Mwenyekiti wa kijiji, Wakati mwingine bwana, natotoa wa kweli, ile pia ni starehe. Wakati unajua ikishaondolewa ndio hii sasa hivi unakuta ndoa naye zinakufa kwa mapema, ndoa zinavunjika kwa haraka. Kwa nini? Mungu sio mjinga sana kukiweka kile. Amekiweka na kusudi lake kwamba lina boost mali, ni kama matairi ya gari. Jamani. Kwenye gari kuna kitu unavuta inaingiza gia, sio? Alafu ndio unakanyaga mafuta. Sasa kuna vitu Mungu ameweka kwenye maisha ya binadamu inasaidia katika mahusiano ya ndoa na maisha yanaenda mbele. Kwa hiyo acheni ukeketaji, pia ni hasara. Ni hasara sana. Nendeni, mimi sisemi nyinyi mnakeketa, lakini naomba nyinyi viongozi wote twendeni tuwaelimishe jamii yetu. Lakini jambo lingine ni hili huwa naona yako maeneo karibia mengi sana. Lakini mimi niishie hapa, swala ukatili wa kiuchumi. Oh, huyu ni mwanamke. Huyu mwanamke hapana, hawezi kumiliki mali. Hii si ipo kwenye jamii hata ya kwetu Awera. Kwa kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni binti, hawezi kumiliki mali ya. Ule ni ukatili wa kijinsia na ni ukatili wa kiuchumi. Na huu ni mpana sana paka na watoto wa shule. Usipompeleka mtoto shule, umemkatili kiuchumi. Sasa hivi tunawekeza sana kwa watoto. Serikali inawekeza, inajenga madarasa, inajenga vyoo. Sasa serikali inapowekeza kwa mtoto, lazima na sisi tuwapeleke watoto shule ili sisi tusiwe sehemu ya ukatili kwenye kipengele hichi cha uchumi. Mtu akiwa na elimu anaweza akajiongezea kipato chake, uchumi ukafanyaje? Ukakua. Akiwa na elimu anaweza kwenda hata pale VETA akawa fundi huku, sio? Kwa hiyo huu ukatili wa kiuchumi unagusa maeneo mengi sana. Kwa hiyo twendeni sisi kama viongozi tukaungane, tushirikiane na serikali, tumuunge nani, tumsaidie Mheshimiwa Rais Samia pamoja na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, tutokomeze ukatili katika maeneo yetu.
Kata yetu ya Singe, unajua nyinyi mnafahamu. Sasa ina mambo ambayo sisemi kwa hapa sana, maana taarifa zinakuwepo kwenye utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo mimi niwaombe maneno haya yaliyosemwa hapa tuyabebe kwa magumu yake. Najua ameyazungumza si kwamba anayapenda, ameyazungumza ili yafike. Tunajua sisi wengine ni ndugu, lakini ameamua kuyasema kwa maana kwamba yana magumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina la kuongeza hapo kwa sababu hao ni watu wazima na wameyapokea, tukafanyie kazi. Mimi nikushukuru.